Na 8 wa vifaa vya matibabu vya kukodisha kwa serikali za kaunti ulinuiwa kupeleka matibabu ya hali ya juu karibu na wananchi.
Hata hivyo, miaka miwili tangu mradi huo uzinduliwe, vifaa vingi havijakuwa vikitumika kwa sababu ya ukosefu wa wataalam.
Mwanahabari wetu Faiza Maganga anafichua jinsi mabilioni ya pesa yametumiwa bila ya kutimiza malengo yaliyokusudiwa.
Katika hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Embu, kata hapa shona pale za madaktari ili kuondoa kipande cha ubongo wa manusura wa ajali ya barabarani na kukistiri kipande hicho tumboni mwake ilikuwa ni staajabu ya Firauni kwa wengi humu nchini.
Nikimaliza miezi 3 itaenda inatolewa hapa irudishwe hapa.
Mpango wa kukodisha vifaa vya hospitali umetajwa kama ulio na manufaa sawia na dhiki. Kisa na maana, changamoto si haba, licha ya kuwa mradi huo umewapa fursa wenyeji mashinani kupata huduma ambazo kwa kawaida wangelazimika kwenda katika hospitali za rufaa za Kenyatta hapa jijini Nairobi na Moi huko Eldoret ili kuzipokea.
Juu kitambo sijui kama huyu angekuwa ametuacha kitambo.
Kama angekuwa Ken, angekuwa amekufa.
Yeah. Lakini tunashukuru.
Dialysis iko hapa Isiolo, naona wamepeleka hata Garissa jana jana. Sasa miezi 4 sisi iko hapa. Hospitali ilikuwa ni Nairobi West Hospital. Wakati hiyo mara nyingine wanafanya dialysis mara 3 kwa wiki.
Afadhali kabisa, iko tofauti kubwa sana. Hapa watu si wengi.
Vituo 11 vya matibabu ya dharura vilitolewa pamoja na vifaa 5 vya kusafisha damu katika kila kaunti na katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta na ile ya Moi katika mpango huo. Kando na vifaa vya upasuaji vya uyoka au x-ray, vifaa 94 vya kupiga picha ujauzito na 47 vya kupiga picha meno pia vilisambazwa katika kaunti. Mashine za kusafisha figo zilikuwa 44 katika hospitali 4 pekee, sasa zikiongezeka na kufikia 174 katika hospitali 26 na kusababisha wagonjwa 522 kufikiwa kila siku ikilinganishwa na 132 hapo awali. Vitanda vya wagonjwa mahututi vikiongezwa kutoka 37 kwenye hospitali 5 za rufaa hadi 55 nchini, zile za wanaotegemea mashine zikiongezeka kutoka 19 hadi 28 na mashine za kupima saratani ya matiti zikiongezeka hadi 48. Lakini japo takwimu zinaonyesha taswira ya mambo, kufanikishwa kwa mipango hii inadidimishwa na uhaba wa wataalam wa kuweza kutumia mashine hizo.
Ilichukua muda kama hapa Baringo kupata hata mtu wa kusaidia sisi kwa hiyo mashine ya theater. Technology imeendelea, so mashine yetu ni mpya, so inataka watu waende shule.
Waliileta kwa haraka kama dialysis machine. Sasa ilibidi ikae karibu miaka miwili, ni juzi miezi miwili iliyopita ndio muuguzi mmoja amehitimu na amerudi, sasa ndio tunafungua baada ya miaka miwili.
2 years is regrettable, but the investment and the impact far outweighs the gaps.
Unakuta Kenya mzima radiologists ni wachache sana. Sasa hata wakati tuna advertise kwa newspaper ili watu wa apply, unakuta hakuna mtu ameapply.
When these machines were being brought, the companies told the government that they'll do training. But what they didn't tell the government is that they are not going to be training health workers. They're going to be training those technicians. And then they found out that those technicians also do not exist. So there's actually no one to train. So they came and dumped those machines there and left.
Hasara ambayo kila kaunti inagharamia kwa kitita cha takriban shilingi milioni 90 kwa mwaka.
Saa hii tunalipia mashine ambayo haifanyi kazi. Sasa mfanyibiashara yule anaendelea kufaidika, wananchi hawapati faida ya hii mashine.
Kuziba ufa, serikali kuu ikitafuta msaada wa madaktari kutoka Cuba.
Watatusaidia kwa utumizi wa hizi vifaa, but sana kwa umuhimu watatusaidia kuelimisha.
Changamoto ya miundo msingi au majengo ikilemaza huduma katika baadhi ya kaunti ambapo vifaa vimesalia kwenye store. Katika kaunti ya Isiolo, chumba hiki kilikuwa cha kuwahudumia walio na matatizo ya akili, lakini kwa kuwa lisilobudi hutendwa, kikageuzwa kuwa cha kusafisha figo, wagonjwa wa akili wakisubiri kujengewa mahala mbadala.
Kama kungekuwa na maongeo Baina ya serikali kuu na magavana kuhusu hii mashini, ili sasa iletwe kwa mpangilio ambaye inapatia gavana na kaunti yake nafasi ya kujipanga, ili akiwa tayari aitishe ile mashini ambaye sasa amekuwa tayari. Mara tu mashini inaanza kufanya kazi, ndio malipo na kufanya kazi kwa mashini inaenda kabambe.
Mpango huu ulikuwa wa miaka 7 na sasa zikisalia miaka 5, hakuna anayejua hatma ya mashine hizo au mpango wa baadaye.
Tukifikia huo muda tutaweza kuzungumzia extension, ndio tuendelee kutumia zile vifaa kwa ile bei tutakuwa tumekubaliana, ikiwa chini kuliko ile tuko nayo saa hizi. Kuna uwezekano pia tukifika hiyo wakati tutaona hatuna haja kuweka zile machine.
Wanasema safari huanza kwa hatua, na japo mradi huu umetajwa kama wenye umuhimu mkubwa kwa wananchi, changamoto zilizopo sharti zitatuliwe ili ugatuzi wa huduma za afya uweze kutimia. Faiza Maganga, Citizen Nipashe, Isiolo.